Kanisa la Yesu Kristo ni nini? Kiulizo. Neno la Mungu latufundisha kuwa Yesu Kristo ni kichwa, nukta. Fungua semi. Yeye ndiye kichwa cha mwili, mkato, yaani kanisa, funga semi. Fungua semi. Sasa nafurahia kule kuteketeka kwangu kwa ajili yenu, mkato, na katika mwili wangu ninatimiliza yale yaliyopungua katika mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, mkato, ambao ni kanisa, nukta. Funga semi. Aidha, mkato, neno la Mungu lasema kuwa Mungu amemweka Kristo kuwa kichwa juu ya vile vitu vyote kwa ajili ya kanisa, mkato, ambalo ndilo mwili wake, nukta mkato. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, mkato, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, nukta mkato, ambalo ndilo mwili wake mwenyewe, kwenye mabano kanisa lake, nukta. Mtume Paulo ameandika hivi kuhusu mwili wa Kristo, mkato, yaani kanisa, nukta mkato. Fungua semi. Kama vile mwili ulivyo mmoja, nao una viungo vingi, mkato, navyo viungo vyote vya mwili ingawa ni vingi, mkato, ni mwili mmoja, mkato. Vivyo hivyo na Kristo ndiye kanisa, nukta. Kwa maana katika roho mmoja wote tulibatizwa katika mwili mmoja, mkato, kama ni Wayahudi au Wayunani, mkato, kama ni watumwa au watu huru, mkato, na sisi sote tulinyweshwa roho mmoja, nukta. Basi mwili si kiungo kimoja, bali ni viungo vingi, nukta. Funga semi.
Amina.
Neno linazungumza kwamba sisi tu viungo vya mwili wa Kristo.
Amina.
Ndiyo maana pale alipoanzia ya kwamba huwezi ukawa unachagua kanisa.
Amina. Amina.
Huwezi ukawa unachagua kanisa.
Amina.
Unawezaje kuchagua kuwa kiungo katika mwili wa Kristo wakati wewe uliitwa?
Amina. Amina.
Wewe uliitwa na Bwana kama kiungo ndani ya mwili wa Kristo, ili uweze kutenda kazi ambazo yapaswa kutendwa ndani ya kanisa.
Amina. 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 Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wewe ukuitwa kwa ajili ya jambo lolote.
Ndio. Ndio.
Uliitwa kwa ajili ya kuwa kiungo ndani ya mwili wa Kristo, na yeye Kristo ndiye kichwa cha kanisa.
Amina. Amina. Oh Jesus.
Yeye Kristo ndiye kichwa cha kanisa.
Oh Jesus.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Akatokea rais mmoja wa Marekani, alikuwa anaitwa John F.
Amina.
Kennedy.
Amina.
Yeye akasema ya kwamba katika mustakabali wa nchi yetu, nchi ya Marekani, mimi ninatamka rais wenu ya kwamba usijiulize kwamba Marekani itakufanyia nini, bali wewe ujiulize utaifanyia nini Marekani.
Amina. Ndio. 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 Amina.
Na kanisa linatuita leo kupitia Baba Mzee wa Yesu kwamba sisi kama viungo tulio ndani ya mwili wa Kristo, tulio ndani ya mwili wa Kristo, sio nje ya mwili wa Kristo.
Amina. Oh. Ndio. Ndio. Amina. Amina. Kabisa.
Tunazungumza habari ya kiungo kilichoko ndani ya mwili, kilichoko ndani ya mwili wa Kristo.
Amina. Amina.
Na yeye alitoa mfano, aliendesha huduma yake kwa mfano na kwa mifano mingi, ya kwamba hata mwili wa mwanadamu ukitoa jicho moja haliwezi kufanya kazi kama ambavyo umetarajiwa.
Amina. Oh. Amina. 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 Kabisa.
Na sisi leo Yesu anatualika, Yesu anatualika, Yesu anatualika kwamba tusijiulize kwamba tutafanya nini, tutalifanyia nini sisi wenyewe, kwamba Utalifanyia nini kanisa?
Amina. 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 Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kama wewe ni mkono na uko ndani ya kanisa, usipofanya kazi sawa sawa, kanisa linarudi nyuma.
Amina. Amina. Kabisa.
Kanisa linarudi nyuma.
Kabisa.
Yesu anakuita mchana wa leo, kukiwa kuna mwanga kutoka katika kiti cha enzi, kwamba uanze kutembea, uanze kuinjilisha.
Amina. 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 Ndio. Ndio.
Kama we ni mwinjilisti, anza kupiga injili sawa sawa.
Ndio. Kabisa.
Kama wewe ni mchungaji, anza kufundisha kondoo, anza kuchunga kondoo sawa sawa.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Kama we ni mzee wa Kristo, oh, simama na miguu yako miwili kwa ajili ya kulisimamisha kanisa la Mungu.
Ndio. Ndio. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Hebu tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:13. Kumbukumbu la Torati.